Kwanza tulipokuwa kanisani, misa ya Kristo Mfalme, alienda mpaka akamwambia paroko kwamba mimi nahitaji nisome katika shule ya Mtakatifu Karoli Lwanga Bukama. Alimfuata padi mpaka altareni. Basi alimfuata kesho yake Jumatatu, na ameanza shule ya awali, sio kwamba ameanza darasa la kwanza. Hapana, kwa kuwa ana miaka 5 ameanza shule ya awali, wanaita baby class. Kwa hiyo haijaathiri sana huduma anayoitoa. Make mwanzoni tulikuwa na ratiba ya kuanza saa 2. Saa 2 asubuhi, make alikuwa haendi shuleni. Lakini sasa hivi tunaanza saa 5. Make muda huo unakuta wameshatoka shuleni. Kwa kuwa shule nayo liko karibu. Kwa hiyo ni rahisi sana kutoka pale na kuja kuanza huduma.
Anasoma shule ya serikali ama ni binafsi ya kanisa?
Hapana, ni ya kanisa. Ni ya kanisa, ni ya parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Bukama. Kwa hiyo ni shule ni ya kanisa.
Ni muda gani tangu ameanza masomo?
Sasa hivi huu ni wiki ya pili tangia aanze.
Ya pili. Maendeleo yake kama wazazi mnayaonaje?
Sio mabaya, sio mabaya kama unavyojua hawa wanaoanza chekechea. Mwalimu wao anaweza akatoa maelezo sana, japokuwa sisi akirudi tunamfuatilia kwamba madaftari yako yako wapi? Unataka kuleta? Ona watakunyang'anya hiyo nani, si unakaa hapo?
Haya, unakaa hapo.
Haya.
Haya, mtazamaji, Yunis ametupisha kidogo wakati tunaendelea na maongezi, ameona yamekuwa marefu, lakini yote ni kwa ajili ya kupata ufafanuzi kutoka kwa mzazi. Ana wiki ya pili tangu ameanza masomo na maendeleo yake yanaenda vizuri. Baadaye tutazungumza na Yunis mwenyewe tusikie mawili matatu ambayo tayari ameyanasa. Takribani miaka miwili ya huduma hii, Mzee Ogoti, unajivunia kitu gani kutoka kwa neema hii aliyoipata mtoto wako?
Ndiyo. Kwa imani, nikuongezee sauti.
Haya, Yunis naye ndo huyu yuko kwenye simu. Yunis.
Subiri, subiri nitakuongezea.
Haya, mahojiano ndo hayo.
Umeniuliza kuhusu maendeleo.
Tusikie maendeleo ya
Kuna maendeleo ya kimwili na ya kiroho.
ndio.
Kwanza tuende kwenye maendeleo ya kiroho kwanza. Kwa kweli tumegundua kwamba Mungu hana ubaguzi. Mwanzoni watu hawakutuamini hata majirani. Lakini sasa hivi imani imeongezeka, make mpaka sasa hivi tunasali hadi na majirani hapa. Alafu tunasali na watu madhehebu mbalimbali. Ndugu zetu wa Sabato, Walokole, Mennonite, tunasali nao. Kwa hiyo, yani imani hiyo imeongezeka sana kwa majirani. Kwa hiyo unakuta watu wamekuwa na imani kutokana na matendo anayotenda. Kwanza ukizingatia ni mtoto mdogo. Ni mtoto mdogo kiasi kwamba kama angekuwa ni mafundisho kwamba umfundishe hawezi akafanya yote hayo. Kabisa. Na ilipomtokea tena alikuwa mdogo zaidi. Kwa mfano sasa hivi amefikisha miaka 5. Na alipotokewa alikuwa na miaka 2 na siku 5. Kwa umri huo wa mtoto unakuta bado ni mtoto mdogo zaidi. Lakini ameshafanya makubwa, makubwa kabisa katika nchi nyingi. Kwa mfano Rwanda, Wanyarwanda wengi sana wamepona kutokana na maji anayobariki huyu mtoto. Wakongomani hivyo hivyo. Watu wametoka Saudi Arabia wamepona kutokana na maji ya huyu mtoto.
Bahati nzuri umekuwa ukiweka rekodi ya watu wanaofika hapa.
Ndio.
Nimekuwa nikiona madaftari makubwa kabisa, counter books zinajaa, zinakuja mpya zinajaa.
Kweli.
Unaweza ukakadiria kwa miaka hii miwili, makadirio tu makisio, Yunis amehudumia watu wangapi?
Kwa kweli ni watu wengi.
Ni watu wengi sana. Nikifikiria make madaftari ambayo nimeshayaandika haya counter book yanazidi 40.
Yanazidi 40
Yanazidi 40, ni kama 60 na madaftari.
madaftari hayo. Daftari moja linaweza kuwa na idadi ya watu kama wangapi?
Watu wengi sana, zaidi ya watu 1000.
1000.
Zaidi ya watu 1000.
Zaidi ya watu 1000. Kwa hivyo kwa miaka miwili inawezekana Yunis amehudumia zaidi ya watu 60,000
Zaidi ya watu 60,000. Kuna wengine nao pia ambao tulikuwa tuna wahudumia bila hata kuandika majina.
bila kuandika, kwa sababu ni hiari. Wakati mwingine mtu
Wengine pia hawataki kutaja majina yao kamili. Lakini sasa tunatumia majina pia kuwaombea watu kwa kutamka majina yao.
ndio.
Tena hiyo analisisitiza sana, ili anapokuombea atamke jina lako. Kwa hiyo inatusaidia, tunaandika yale majina kwenye kitabu chetu cha maombi. Sasa inapofika wakati ule wa maombi, tunasoma yale majina, tunamuombea huyu mtu. Kwa hiyo watu ambao wameshawahudumia ni watu wengi sana. Ni watu wengi mno.
Okay. Watu wanasema kwamba matukio ya Bikira Maria kutokea watoto yapo katika maeneo mbalimbali duniani. Bukama sio eneo la kwanza.
Sawa.
Na wanatamani kusikia Yunis akisema mwenyewe maagizo haya ambayo anapewa na Bikira Maria. Wanasema mara nyingi wazazi ndio mmekuwa mkimsemea. Kwako hili Baba Yunis pengine unalizungumziaje?
Hata mimi natamani aje aseme mwenyewe. Make akisema mwenyewe atakuwa amenipunguzia nami pia. Hata mimi natamani kabisa hilo aliseme. Make huduma hii kwanza tumeianza sisi wazazi kwa maelekezo yake. Kwa maelekezo yake. Kwa hiyo kadri anavyokuwa, naamini kabisa kuna mambo mengi atakuwa anafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata sisi tunatamani sana wazazi wake, make kuna mambo mengine hata sisi anatuonya sisi wazazi wake, kiasi kwamba anahitaji yeye afanye yeye kama yeye. Kwa hiyo
Anawaambia kwa lugha ya ishara, vitendo, ama anatoa sauti, anazungumza kabisa? Maana ulisema alianza huduma akiwa hata Kiswahili hajui kuzungumza.
ni kweli tulikuwa tujamfundisha. Kitu tunachoshangaa ni kwamba alianza kuzungumza wakati hatujamfundisha. Na hata sasa hivi tunapomuongelesha kwa kilugha anakujibu kwa Kiswahili. Hatujakaa naye kumfundisha Kiswahili, lakini anaelewa kuzungumza, anazungumza vizuri kwa Kiswahili. Kwa hiyo anaweza akafanya kwa ishara na anaweza akatamka kwa maneno pia.
Sawa, mtazamaji, kama utakuwa na swali unaweza ukaniandikia kwenye eneo la ujumbe mfupi ama kwenye comment.
BMG, pamoja daima.